Wala yakhrujna, na wala wao hawana ruhusa ya kutoka. Nyinyi waume msiwatoe na wao wasitoke. Mwingine akishapewa talaka, nasubiri nini tena hapa? Anapiga simu, leteni gari, leteni fuso. Wewe umekwenda zako msikitini, unarudi kwamba nyumba nyeupe, kapiga mpaka deki, hayupo. Nini nifanye nini sasa? Shikaniache, si hanitaki, si hanitaki. Ndio amekuacha, lakini bado sheria inamwambia ubaki, akubakishe pale na wewe ubakie pale pale. Huenda Allah akazua jambo hapo, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akazua jambo hapo, mambo yakarudi tena. Na ndio maana wale makungu wa sunna wa kisunna wanawafundisha watu wao hawa kwamba ukiachwa, ikitokea umeachwa, basi kama ulikuwa ukijipura ongeza zaidi kujipura, kama ulikuwa ukijikwatua zidisha ukwatuzi huo, kama ulikuwa ni msafi zidisha usafi kipindi hicho, kama ulikuwa walegalega katika mapishi jitahidi, ingia Google huko, soma mapishi, pikie aone vitu ambavyo kama hajawahi kuvila, msafishie nyumba, mtilie udi, nyumba yanukie, nyumba isiwe na nzi. Wanaume hawapendi nzi majumbani. Aibu chumba cha mwanamke kuwa kuna nzi, aibu chumbani kuna nzi. Basi akiona mazingira haya asa yakun khair, kwamba alhamdulillah mke wangu sasa amejirudi sasa, huenda basi mama fulani nimekurejea. Yote haya nini? Allah hapendi furqa. Allah anapenda watu waishi.